Tuendelee na kurasa. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imewataka vijana wahitimu wa masomo ya TEHAMA kutambua kwamba fursa za kujiajiri ni kubwa, hivyo wanahitaji kujitambua ili kujiajiri wao wenyewe. Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi mkuu wa TCRA katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi wa leseni na ufuatiliaji wa mamlaka hiyo John Dafa katika mahafali ya 9 ya chuo cha TEHAMA cha mamlaka ya ufundi stadi nchini VETA.
Mimi kwa vijana ambao wamehitimu siku ya leo, na kwanza nawapongeza, lakini pia ni kwamba hii elimu walioipata inawasaidia wao binafsi kuendesha maisha yao, familia zao na taifa kwa jumla, kwa sababu huku nyuma kuna kundi la watu linalotegemea. Tunazungumzia kitakwimu, kuna simu karibu milioni 49. Sasa hizo simu zitaharibika. Kwa hiyo wanaenda kutoa huduma kwa watu, lakini pia wanaendesha maisha yao, kwa sababu mtu anakuja kutengeneza simu yake naye atamlipa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia ni kwamba soko lipo, kwa maana watumiaji wa simu wapo, simu zitaharibika na zitahitaji kutengenezwa. Kwa hiyo ni kwamba watumie tu elimu waliyopata kwa kutoa huduma zao kwa weledi na pia kuwa waaminifu.
Masomo ya TEHAMA yanahitajika takriban katika kila occupation. Kwa hiyo uhitaji wa TEHAMA katika hizo kazi imekuwa ni kubwa, kwa ndio maana chuo hiki kimejiandaa kuendesha mafunzo katika kila linapojitokeza hitaji. Mafunzo haya ni muhimu katika shughuli zote zinazoendeshwa na jamii kwa ajili ya maendeleo ya nchi.